Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza nianze na maneno yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana aliposema katika suratu Alaq, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghuliba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Barakallah, sadaqallahu al-ali al-azim. Allah tabaraka wa taala anaelezea vimeavyo ardhini kwamba vimeavyo ardhini ni kwa ajili yangu mimi na wewe mwanadamu. Kwa hivyo leo hii nitaelezea vimeavyo ardhini kweli vinaonyesha kweli ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Hebu nisikilize nini mada yangu leo hii. Kichwa cha habari cha mada yangu leo hii kinasema hivi: tis'atu at'imatu tukhfizu raghabatul jins, vyakula tisa vinavyochochea tendo la ndoa. Vyakula aina tisa vinavyochochea, vinavyoleta amsha amsha ya tendo la ndoa. Vyakula aina tisa vinavyoleta mshawasha wa kulikimbilia tendo la ndoa. Vyakula aina tisa ukivila, yani wewe kila siku utakuwa unataka tendo la ndoa tu. Subhanallah, mashallah, barakallah. Maana yani hapo itakuwa haina kufeli. Tumia vyakula hivi na mimi nakuletea biidhnillahi tabaraka wa taala, kama jinsi mimi nayopata faida kupitia vyakula hivyo, na wewe nakuletea. Kanunue vyakula hivyo masokoni, vimejaa kibao, nenda katumie. Usile mavyakula kwamba eti chips alafu eti unaenda kukutana, unaenda kufanya jimai, utashindwa tu. Usile sijui mabaga, unakula baga sijui eti baadaye ndio uende ukapata tendo la ndoa, utafeli tu. Sijui unakula vitu gani vinini, sijui vyakula gani huko, unataka uende uwe mlingoti chuma, utafeli tu, utafeli tu. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo nakufikishia vyakula aina tisa vinavyokupelekea uwe amsha amsha yani, na hivyo vina muda wake maalum. Kabla ya masaa 3 nyuma ndio ule vyakula hivyo, baada ya masaa 3 ndio uende uifanye ndoa yako, au vingine nusu saa nyuma ndio ukafanye jambo lako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mada nzito, mada nzuri, mada ya kufurahisha, mada ya upendo hii. Lakini kabla ya kuendelea ni kuombe dada yangu, mama yangu, shangazi yangu, baba yangu, kaka yangu, wewe ni mpendwa wangu na naamini hata wewe unanipenda kwa ajili ya Allah. Naomba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo kwanza mara moja. Kisha baada ya hivyo itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Kisha baada ya hapo wewe na mimi tutakuwa ni wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri itakapotoka basi mimi na wewe ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hii kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema tunaanza kwa kuelezea vyakula hivi na hivi uchambuzi huu na utafiti huu unaletwa na Dr. Taha Hassan. Anasema baadhi anwa'i al-at'imati tuaddi ila fawr au ba'da ba'd alwaqti li ziyadati ar-raghbati al-jinsiyya wa rududu fi'li al-jasadiyya ilaykum 9 min al-ashhuriha. Mwanachuoni anasema baadhi ya aina ya vyakula vinapelekea ila faura, ule uharaka haraka Wa kuamsha hisia katika mwili wa mwanadamu. Yaani mwanamama amsha amsha yake ikawa ni kubwa zaidi, mwanababa amsha amsha yake, wale wadudu wenye kunyevua nyevua kwa ajili ya tendo la ndoa kaamka vizuri katika mwili wake kwa kutumia vyakula hivi. Anasema sasa nakuleteeni vyakula hivi 9 ambavyo vitakuwa ni muhimu sana kwa kuweza kuamsha, ikawa ni amsha amsha ya jambo la tendo la ndoa. Hal tasaaltum yawman idha ma kana tanawulu at'imati muayyanatin yumkinu an yazida min arghabati aljinsiya ladaykum? Mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaanza kwa kusema maneno haya, anasema hivi, mlishapata kujiuliza siku moja ya kwamba utumiaji wa vyakula vinavyotambulika vizuri kidaktari na kitafiti, mlishawahi kujiuliza hata siku moja ya kwamba vina uwezo mkubwa wa kuzidisha mahaba, wa kuzidisha amshamsha, wa kuzidisha pamparira pamparira mle ndani? Hivi mnajua? Ya salam, subhanallah. Sasa kama unataka uone yale nani, tumia vyakula hivi kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni Doktor Taha Hassan anaendelea kuelezea, anasema ishtahara mundhu sanawati bi anna al-avocado huwa munshitu jinsiya tabi'i kama irtabata ashukulatat منذ قديمة بشهوة وليس بالصدفة أن يتم تصنيعها على شكل قلوب. Sema tunda la moyo la mahaba, tunda la mahaba, la kuzidisha mahaba, kuzidisha ile enjoy, kuzidisha ile hamasa ya tendo la ndoa. Tunasema ishtahara mundhu sanawati bi anna al-avocado huwa munshat al-jinsiya tabi'i. Toka zama na zama imetambulika kwamba tunda la avocado limeeleweka kwamba ni munshit, yani lile linaloamsha hamasa ya jinsia kwa mwanamume na kwa mwanamke pia akitumia tunda hilo la avocado. Tumieni matunda ya avocado sana. Kama mkiona amsha amsha zenu zimeregarega, piga avocado sana, halafu nenda baada ya masaa 3, nenda ukakutana na mwenza wako, uone hiyo amsha amsha yake itakavyokuwa. Subhanallah, ya salam. Avocado kama jinsi ilivyokuwa shukulia katika mundhu katika zama za nyuma sana, imekuwa ni mashuhuri sana katika hali ya namna hiyo. Vyakula hivi vimeitwa shaklul qulub, ni matunda yenye kutengeneza moyo wa mahaba, moyo wa mapenzi. Tumia vyakula hivyo ambavyo vinavyoitwa tunda hilo linaloitwa avocado. Hii ni kwa yule ambaye sasa hana matatizo ya nguvu za kiume. Huyu ni yule ambaye hana matatizo ya nguvu za kiume, ni basi tu ni hali tu ile amshamsha kwake imepungua, ile hamasa kwake imepungua. Lakin hal hunaka ithibati aidha fi ilmi alhadithi ala hadhihi alidiaat? Anasema hivi, je, katika elimu ya kisasa upo uthibitisho uliothibitisha ya haya madai ya kwamba matunda na vyakula vinginevyo vinazidisha amsha amsha ya mambo mambo chumbani? من المعروف اليوم أن لو وضعنا الصحي تأثير على الإداء الجنسي. Anasema katika kitu kilichokuwa cha maarufu leo hii kwamba siha zetu zimeenda tofauti na zimekuwa na athari mbaya sana katika hali ya idai jinsia, kutekeleza jambo la kijinsi. Baada anwa al-at'amati tuadi ila al-fawr au baada ba'd waqti ziyadati raghbatu al-jinsiya walirududu fi'li al-jasadiyya ta'rif ala ashhari hadhihi al-at'ima ma yali. Mwanachuoni anasema baadhi anwaati al-at'imati, baadhi ya aina ya vyakula tuadi ala faura, vinatekeleza haraka sana, au baada baadhi wakati ziyadati raghbati jinsia, au baadhi ya baada ya wakati wa kutekeleza tendo la ndoa, walirududu fi'li aljasad jasadia, na kurejesha mwili wa mtu kwa kuweza kuhimili tendo la ndoa. Taarifi ala ashhari hadhihi al-at'ima. Sasa anza kuelewa, kufahamu Matunda au vyakula vilivyokuwa mashuhuri sana vinavyoweza kuzidisha hamasa ya tendo la ndoa. Mwana wa zuoni Ad-Doktoru Taha Hassan anaeleza alwahid almauz. Cha kwanza kabisa ni ndizi. Ndizi ina uwezo mkubwa sana wa kurejesha hamasa na amsha amsha huko chumbani. Kama huko chumbani kumeregarega, pigeni ndizi. Na mnaipiga vipi hiyo ndizi? Nisikilize. Hal tashurina anna almauzu yumkinu bitaqa yumiddukum bitaqa annablati attaqa as-safra. Anasema hivi, mmeshakushafahamu ya kwamba ndizi inaweza kukuzidishieni uzalishaji wa umeme katika miili yenu? Mnalijua hilo? Au je, ulishapata kujua kwamba mwili wako una umeme? Na kama ushapata kujua kwamba mwili wako una umeme, vipi ulishawahi kujua kwamba namna gani ya kuongeza na kuamsha huo umeme katika mwili wako? Sasa ndizi ina uwezo mkubwa wa kuamsha umeme katika mwili wako. Kwa nini? Antum muhaquna, anasema ninyi mna haki kabisa ya kuelezwa hili, na mimi nina haki ya kuwaelezeni hili muweze kulijua. Anasema almauz ghaniyu bi vitamini B alladhi yahulu alkarbohydrat ila wahdati taqa. Anasema mauz ina asilimia kubwa sana ya kuwa na vitamin B, ina vitamin B. Vitamini ya B ambayo inaenda kuondosha au kupunguza kiwango kikubwa cha carbohydrate ila wahdati taqa, ila mpaka kwenda kufanya umeme uwe ni mzuri zaidi katika mwili wa mwanamama au mwanababa, na kuweza kutengeneza amsha amsha katika mwili wako. Walati yumkinu an tusaida jismakum ala intaj hormonatul jinsiya mithlu testosterone. Anasema na pia ulaji wa ndizi wewe mwanamume inaweza kwenda kuamsha homoni zako za kiume ambazo zinaitwa testosterone zikakaa vizuri, na hatimaye hapo ukisha ile ndizi tayari mwili wako unakuwa unanyevua nyevua tu, unakuwa uko pamparira pamparira tu, unataka uende ukakutane na mwenza wako, na utakapoingia katika hali ya kukutana na mwenza wako unakuwa uko vizuri kabisa na hamasa, umehamasika biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ni kwa wale ambao wasiokuwa na nguvu za hii ni kwa wale ambao wenye kuwa na nguvu za kiume lakini hamasa hawana. Sasa wewe naye unataka utumie ndizi ili uende kuleta amsha amsha, lakini una tatizo la nguvu za kiume. Kumbuka pia nishawahi kueleza moja ya tiba ambazo zinaweza kwenda kusaidia ni moja kama hii, jipatie mrungurungu, utumie mrungurungu na wakati huo huo unatumia na ndizi, utaona maajabu yake. Au pia tumia dawa hii inaitwa msasa mpeke, hali ya kuwa wakati huo unatumia na ndizi, utaona maajabu yake. Au wakati huo huo unatumia mlingoti chuma na bendera chuma, ipo dawa yake pia nayo, utaona namna gani mambo yanaenda kuwa mujarabu kabisa katika maisha yako ya jinsia. Kwa hiyo mwanachuoni Dr. Taha Hassan anasema yunsahu bitanawul almawzi qabla bid'ati saat min almamarsati aljinsiya lilhufadhi ala mustawiyati ghaniyati min attaqa. Anasema mnahusiwa sasa wanamume, baada ya kuwa umeshatumia ndizi, umekula ndizi, ufanye kwanza subira kidogo. Sio ukishakula ndizi kurupu chumbani, la, fanya kwanza subira kidogo, usubirie walau bid'a saati, baadhi ya masaa kama matatu hivi baada ya matumizi ya ndizi. Kwa nini? Minal mamarisati aljinsia, ili usije ukaingia kwenye jambo la mamarisa aljinsia. Kwa nini usubirie hivyo? Kwa sababu lihufadhi ala mustawiyat alghaniyati min ataqa, ili uweze kwenda ile ndizi iende kwenda kutengeneza mustawa mzuri wa uzalishaji umeme katika mwili wako. Kisha baada ya hapo nenda sasa katika jambo lako uone ajabu ya Rahman. Hili ni tunda la kwanza nililokuelezeni, linaitwa almauz. Ama tunda la pili linaitwa kitu cha pili kinaitwa budhuru kitani, mbegu za katani au mbegu za mkonge. Ya salam.
Mwanachuoni anasema tanawulu milaqati saghirati min budhuru kitani yusaidu ala ziyadati hurumunu testosterone fi jismi. Anasema mwanadamu au mwanamume atakapoweza kutumia kijiko kimoja cha mbegu za mkonge, basi mbegu hizo zinaweza kumsaidia vizuri kabisa kuzalisha homoni zake za kiume kwa wingi zaidi zinazoitwa testosterone katika mwili wake wa kiume. Kitendo ambacho inakuwa hivi, tahtawi budhuru lkitani aidha ala ahmadi duhuniya almuhimma. Hizi mbegu za katani zimesheheni kiwango kizuri sana cha ahmadhi cha acid ya mafuta ambayo ni muhimu sana, mithlu omega, kama vile omega 3 wa omega 6 na omega 6 alati tusaidu ala intaji hormonat, ambazo hizi omega 3 na omega 6 zina uwezo wa kuzidisha au wa kuzalisha hormones jinsia lada nisa, kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke ili naye akae sawa, naye atumie mbegu za katani, zina uwezo mkubwa wa kuzalisha omega 3 na omega 6 kwa mwanamke, kitendo ambacho zitaenda kuamsha homoni za kike zile estrogen na zitaenda kumfanya awe katika hali ya amsha amsha. Na hata wale akina mama ambao wanaodaiwa kwamba homoni zako zimeparaganyika, sijui homoni sijui ziko gani, tumia mbegu za kitani. Lakini kwa mwanamume kuamsha homoni yako ya testosterone, tumia mbegu hizi za kitani. Baada ile zile homoni kuwa zimeamka, maana yake ile amsha amsha, yani ile ule unyegevu nyegevu utaenda kupatikana na kuweza kumiliki jambo lako ndani kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ukiwa uko mbali zaidi, yani hata nguvu za kiume zenyewe huna, usikimbilie kwanza kutumia vyakula hivi. Tumia dawa hizi kama msasa mpeke, itaenda kutibia system ya kizazi chako, lakini pia tumia mrungurungu kwenda kuongeza nguvu za kiume na kutibia tatizo la nguvu za kiume, au ukatumia pia ile mlingoti chuma, bendera chuma, unaenda kuwa chuma kweli kweli kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama kitu kingine mwanazuoni anaelezea hii mbegu ya katani. Idha lam yumkin hunaka ma yakfi min alahmadi duhuniya fi jismi, kama ikiwa hakuna kitoshelezo kizuri cha ahmadhi ya mafuta, yani asidi ya mafuta katika mwili wa mtu ya mwanamke, fa inna dhalika yatasababu fi hubuti mustawa hurumunati fi jismi, hiyo itapelekea vile vile kupunguka kwa mustawa wa homoni katika mwili wa mwanamama, wakadhalika raghbatul jinsia, na hivyo hivyo upendo ule utamanio wa tendo la ndoa kwa mume wako utapungua. Kwa hiyo ili kuzidisha, tumia mbegu za katani. Hicho ni chakula cha pili utakacho kila. Ama kitu kingine, asamaku salmon. Kuna samaki inaitwa salmon. Samaki huyu naye anaenda kufanya amsha amsha ya kuamsha hamasa ya tendo la ndoa. Yani unakuwa uko ng'aring'ari tu, unatamani yani jambo liwe, jambo liwe, jambo liwe. Atarudi saa ngapi tuingie mzigoni? Atarudi saa ngapi tuingie kazini? Katika hali ya namna hiyo. Tatu inaitwa ni huyu ni samaku as-salmon. Anasema litamna bilginsi bishakli jayidi, katika hali ya kuweza kuzuilia mwili wako usiweze kuyumbayumba katika hali iliyokuwa nzuri. Alaika an tashura bihalati nafsiya jayida, inatakiwa basi ujitengenezee mazingira ya kuhisi mwili wako, nafsi yako iko vizuri. Tunasema samaku salmon, samaki anaitwa salmon, yahtawi ala kathiri min alahmad al-omega 3, ana amesheheni ahmadi ya omega 3 au 3, walidhalika yu'tabaru muhassinu tabi'i lilhalati almuzjia. Anasema inatengeneza hali ya kuweza kufanya ile mchanganyiko wa omega na hormones, hormone na ile hamasa vikiamka kwa pamoja inakuwa ni hatari, ni shida katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema yufiru salmon aidha kimiyati kabira mina vitamini dal. Anasema vile vile samaki salmon Ana uwezo mkubwa wa kuzalisha katika mwili wako wewe ndugu yangu kimiati kabir, yani kiwango kikubwa cha vitamin D, vitamini D. Faqad wujida albahithuna anna vitaminu dal sirutinina fi dimaghi, inazidisha homoni ya sirutinina katika ubongo wa mwanadamu, kitendo ambacho ile homoni ya sirutinina inapozidi katika ubongo, mima yuadi ila shuuru bil istirkha, kitendo ambacho kitaenda kuzidisha ile hali ya ule ucomfortable, ule utayari tayari, yani wayamnau tadani alhalati almuzjia, na ile hormone inapopatikana inaenda kuondosha ile hali ya kama kushindwa shindwa au kujiona sitamani tamani. Katika hali ya namna hiyo tunasema bishakli mumathil lilamali almadadati aliktiabi. Katika hali ya namna hiyo pia huyu samaki unapomtumia anaweza kwenda kukuondoshea hali ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo hapa pia tunapata hata tiba kwamba wale wenye matatizo ya msongo wa mawazo watumie sana ulaji wa samaki anaitwa salmonil. Lakini pia kumbuka hiki ni chakula kwa wale ambao wako vizuri, wana nguvu zao, lakini wamepungukiwa tu na ile hamasa. Sasa kwa wale ambao wako chini kabisa, yani nguvu za kiume hata hazipo, wakati unatumia samaki huyu au matunda hayo na kadhalika, pia usikose kupata dawa hizi. Hii inaitwa mrungurungu, kazi yake ni kuenda kuongeza nguvu za kiume na unaenda kuwa rungu kweli. Lakini pia hii inaitwa ni msasa mpeke, inaenda kutengeneza ile system ya makende yako ambayo yamepatwa shida, inaweza kuleta kupunguka kwa nguvu za kiume. Lakini pia kuna nyingine inaitwa mlingoti chuma, hiyo inaenda kukuweka wewe kuwa mlingoti chuma kweli. Kwa hiyo pamoja na matunda haya na vyakula hivi, naambia Sheikh Hamis Suleimani nataka msasa mpeke, naambia Sheikh Hamis Suleimani nataka mrungurungu, naambia Sheikh Hamis Suleimani nataka mlingoti chuma. Ikhwani, ndugu zangu, ama chakula cha nne tunasema athumu, kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina uwezo mkubwa wa kuzidisha amsha amsha. Watu wengi hamli vitunguu swaumu. Sikiliza mwanachuoni Dr. Taha Hassan akieleza haya, anasema ala raghmi min anna athumu huwa akhir shay'in kuntum satufakiruna fihi. Anasema kitunguu saumu ni moja ya kitu ambacho watu mlikuwa mkikitafakari kwamba hivi kinaweza au hakiwezi. Wa khasata damnu siyaqi jinsia, na hasa hasa kwa kitunguu saumu hiki udhamini wake wa kuweza kumiliki tendo la ndoa, walakinahu yastahaqu dhalika, lakini kitunguu saumu kinaweza kufanya maajabu makubwa ya kuweza kuzidisha amsha amsha, ile hamasa, ile rapsha rapsha ile ya tendo la ndoa. Yani wewe ukimwona mwenzako tayari moto ushawaka, ukimwona mwenzako tayari moto ushawaka. Kwa nini anasema athumu yahtawi ala ilisina alladhi yazidu min tadafuq damu ila al-a'dha'i jinsia. Anasema kitunguu saumu kina uwezo mkubwa wa kuzidisha homoni ya ilisin. Hii ilisin inapopatikana, ilisin ambayo inafanya kazi inazidisha tadafuqu dami, nini ule utembeaji wa damu katika mwili wa mwanadamu, hasa hasa ila a'dha'i jinsia, hasa hasa katika viungo vya kijinsia. Tumia kitunguu saumu. Lakini pia anasema wa biidafati ila dhalika, sambamba na hayo, fa innahu yazidu raghabatul jinsia, pia kitunguu saumu kinazidisha ile hamasa ya tendo la ndoa, ile hamham tu, kujisikia hamham tu muda wote wewe una hamham tu ya tendo la ndoa. Walakinna ala aghlab sawfa tahtajuna ila alistihlaki ghalabati kamila min alhulwu an-na'na'i ba'da tanawulihim. Lakini mwanachuoni anatoa tahadhari kwamba baada ya hapo ya kutafuna kitunguu swaumu, umeshakitafuna kitunguu hicho swaumu, inatakiwa uende ukaondoshe ile reha yake ya mdomoni kwa kutumia majani ya nainai. Tumia majani ya nainai, hiyo itaenda kuondosha harufu mbaya ili usiende ukamuudhi mwenza wako. Na hiyo ni moja ya chakula ambacho mwanadamu anatakiwa akitumie ambacho kimeacho ardhini. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema falyanzuril insanu ila taamihi, aangalie mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Ikhwani, ndugu zangu, Hii ni sehemu ya kwanza ya vyakula 9 vinavyoleta amsha amsha katika mapenzi. Vyakula 9 vinavyoleta amsha amsha katika mapenzi. Na hapa nimeishia katika chakula cha 4. Biidhnillahi tabaraka wa taala, siku nyingine nitakapokuja nitakuja kuelezea aina ya 5 mpaka aina ya 9. Lakini pia sambamba na hilo, jitahidi upate dawa hii inaitwa mrungurungu. Hii inaenda kutibia udhaifu wote wa nguvu za kiume katika mwili wako. Kwa hivyo ili kuweza kuipata hamasa hiyo tuliyoelezea matunda hayo, ikiwa wewe nguvu za kiume haunazo, basi jitahidi upate mrungurungu. Wallahi inaenda kutibia tatizo lako na unaenda kuwa mrungu kweli kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini hata hivyo, wewe ambaye unasumbuliwa na system nzima ya sehemu za makende yako, pameingiwa na matatizo ya aina mbalimbali, bakteria ya aina mbalimbali, basi jitahidi biidhnillahi taala uweze kupata dawa hii inaitwa msasa mpeke, ambayo pia inaweza kusababisha kuleta nguvu za kiume kwako wewe, kwa sababu makende yakishakuwa na athari pia hata nguvu za kiume zinaweza zikapotea. Lakini pia ipo dawa nyingine inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Kwa wewe ambaye usiyekuwa na nguvu za kiume, hiyo pia ni nzuri na ni mujarabu sana, itaweza kurudisha kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake ikawa chuma. Na ukishakuwa hivyo ukitumia na matunda haya ambayo hayana kemikali, inshallah ndugu yangu biidhnillahi tabaraka wa taala, nikwambie hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.